Nyoni pamoja na Abdul Samad ndio wachezaji ambao kwa mujibu wa taarifa ya Simba ni kwamba wameachana nao baada ya makubaliano ya pande zote mbili, kwa maana ya upande wa mchezaji pamoja na upande wa klabu.
Mbili
Kwa hiyo wachezaji hao wawili kwa maana ya Duncan Nyoni pamoja na Abdul Samad, mikataba yao imesitishwa
baada ya makubaliano.
baada ya makubaliano.
Na
Lakini Kisubi amepelekwa kwa mkopo, ametolewa kwa mkopo. Kwa hiyo ni mchezaji mwingine ambaye alisajiliwa, lakini pia taarifa kutoka katika klabu ya Simba inasema kwamba ametolewa kwa mkopo.
inawezekana ni hali ya kawaida mchezaji kufikia makubaliano na club Njenge. Tumeona zikitokea, lakini kuna namna yote ambayo unadhani kuna cha kujifunza kwa Abdul Swamad ambaye leo baada ya miezi kadhaa kusajiliwa, makubaliano yamefikiwa.
Ya, nafikiri kwa mpira wetu imeshakuwa ni vitu vya kawaida, vinaonekana vimeshakuwa ni vitu vya kawaida tu, lakini ambacho najaribu kukiona ni kwamba mi nakumbuka binafsi maoni yangu hata katika wakati ambao anasajiliwa Abdulswamad, moja ya vitu ambavyo nilivizungumza ni namna ambavyo midfield ya Simba ilivyo, aina ya machaguo yaliyopo. Nilikuwa najaribu kuona ni namna gani anakwenda kupenya na kupata nafasi kwenye kikosi. Binafsi sikuwa naiona nafasi yake, hasa ukizingatia kwamba ilikuwa ni Simba walikuwa wana kikosi ambacho ukitazama eneo la katikati kuna wachezaji ambao kwanza wana uzoefu kumzidi Abdulswamad, lakini pia wameshacheza muda mrefu, wamezoea mazingira ya club. Lakini nikasema kwamba kama Abdulswamad ni chaguo la moja kwa moja la mwalimu, inawezekana akaenda kupata nafasi akacheza na maisha yakaendelea. Lakini unakuja kugundua kwamba wakati yeye Abdulswamad anatua Simba, kuna mabadiliko ya benchi la ufundi yamekuja yakafanyika. Pengine Didier Gomes na benchi lake la ufundi walikuwa wanajua ni kwa nini wamempeleka Abdulswamad na namna gani watamtumia. Lakini mabadiliko ya benchi la ufundi yamefanya ionekane uwezekano wa yeye kutumika tena unaonekana ni mdogo. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni busara wakati mwingine hivi ilivyofanyika, kwa maana ya pande mbili kukaa na kukubaliana kwa ajili ya kulinda hatima na kipaji cha mchezaji. Ni makubaliano mazuri, kwa maana mchezaji aende katika eneo ambalo anaamini atakwenda kupata nafasi ili afanye ile kazi ambayo ndio kazi yake inayompa maisha, kwa maana ya kucheza mpira, kuliko kukaa sehemu ambayo hapati nafasi. Kwa hiyo nadhani ni uamuzi wa busara, na kama klabu ingemng'ang'ania tungeweza kuionyeshea vidole pengine kuwalaumu, lakini kama wamemruhusu ili aende akafanye akatafute maisha sehemu nyingine, ni jambo la busara, lakini kuna jambo pia la kujifunza kupitia hii situation.
Kisubi amekwenda Mtibwa Sugar kwa mkopo.
Amekwenda Mtibwa ndio
Hivi wakati Kisubi alivyokuwepo Simba alikuwa na magolikipa wangapi?
wa Manula, Kakolanya,
Kisubi, Manula,
Salim.
Salim,
Salim, Kakolanya, wanne hao.
Wanne jumla manake
Walikuwa nne.
Jumlisha na yule wa under 20 ndio unaweza kuwa magolikipa watano.
unakuwa watano.
Kwa hiyo unakuja kugundua, sijui labda pengine ni kwa sababu ya wako mashindano ya kimataifa na kuna mambo ya COVID na nini, labda inawezekana walihitaji kuwa na wingi huo wa magolikipa, lakini unagundua kwamba ni idadi kubwa kidogo.
Mtazamo wako unakuambia kwamba
Unaona kwamba kilichotokea kwa Kisubi ni kitu ambacho kilitarajiwa kwamba kitatokea tu, kwamba itafika muda wa dirisha dogo, kuna moja ya magolikipa ataondoka.
Na nilichokiona kwa Simba ni kwa dirisha hili, amini kuelekea kwenye huu msimu, ilikuwa ni kama kulikuwa kuna panic buy.
Kusanya kusanya.
Panic buy kwa maana ya kwamba wameondoka wachezaji ambao walikuwa ni key players kwenye kikosi cha kwanza, Miquissone pamoja na Chama, basi wakaleta wachezaji wengi sana. Labda ilikuwa ni wajiridhisha viongozi na quality ya hao wachezaji kwa kuangalia mahitaji ya mwalimu baada ya kusoma ripoti yake, lakini usingeweza kupata picha wachezaji 12 kuingia kwa wakati mmoja katika timu ambayo tayari ilikuwa imekwisha jipambanua katika ujenzi wa timu yake.
yeah.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kama panic buy ya wachezaji 12.
Na hata hao ambao wameachwa ni wachezaji miongoni mwa wale wachezaji 12 ambao walikuwa wamesajiliwa. Duncan Nyoni ameingia msimu huu. The same applies kwa Abdul
Ameingia msimu huu.
Abdulswamad Kisubi ambaye naye anatoka kwa mkopo.
Samad ambaye Kisubi pia. Yes, sasa unaangalia Kisubi, yes. Ni moja kati ya magolikipa wazuri sana, lakini kwa namna gani anakwenda kumchallenge Aishi wakati huo bado na the best goalkeeper kama Beno ambaye yuko nje, bado yupo akina Salim wao yuko nje.
Beno.
Ukiangalia kwa Duncan Nyoni labda inafikirisha kwa maana ya kwamba staili yake ya uchezaji labda alikuja na option tofauti kwa mwalimu kumwangalia, ni wing midfielder staili yake ya uchezaji, lakini unaweza kujiuliza na hawa wachezaji wengine ambao kwa kuangalia Simba wanavyocheza bado wameshindwa kuclick kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo naamini imekuwa ni somo kubwa sana kwao kwamba wakati mwingine ni kuwa na utulivu katika usajili, kwa sababu katika pamoja na kuwasajili hao bado kuna wachezaji wengine ambao wanapewa nafasi pia ya kujaribiwa kwenye mashindano ya Mapinduzi. Lakini wakati mwingine nje ya uwanja kuna vitu vingi vinaendelea ambavyo Bwana Njenge unajua kuna kunyang'anyana wachezaji kwa hizi timu kubwa.
Vingi. Vingi.
Sikia fulani anamtaka basi na naweza hapana, nimpate mimi kwanza, pasipo kuangalia uhitaji wa mchezaji husika katika kikosi cha timu husika.
Natia mkono na wewe pale.
Kwa hiyo ukijiuliza kwa hawa wachezaji ambao wameachwa na namna ambavyo Simba wamesajili msimu huu, kwa hakika baadhi ya wachezaji ilikuwa ni panic buy. Sidhani kama ni walifanyiwa proper scouting ile ambayo tunaijua ya Simba kwa namna ambavyo tumewaona hii misimu takriban minne mitano, namna ambavyo wanaingiza quality ya wachezaji na ambao wana click mapema.
Kadhaa. Sawa, ni kuhusiana na tetesi mbalimbali za usajili ambazo pia kwa sasa zinaendelea hapa nchini Tanzania.